Zaidi ya asilimia 25 ya watoto wanaozaliwa katika hospitali ya taifa Muhimbili wanazaliwa wakiwa na uzito mdogo kabla ya umri, huku changamoto kubwa ikitajwa kuwa ni uhaba wa mashine za kuwahifadhi watoto hao. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka hospitali hiyo Dr. Mary Charles wakati wa kongamano la kwanza la kisayansi kuhusu watoto wachanga linalofanyika katika hospitali hiyo.
Wale ambao wanazaliwa na kilo chini ya 1, ambao vifaa vyao vingi vinahitajika kupewa huduma ya gesi ya oksijeni, ambao tukiwapa kwa ile mipira ya kawaida inakuwa bado haiwatoshelezi vizuri. Kwa hiyo inabidi wawe katika mashine ambazo zinaitwa ventilator, ambao hapa kwetu ndo kwanza zimeanza kufika na tunaanza kuzifanyia kazi. Na kama hizo zikiwepo kwa wingi wake wa kutosha, basi watoto wetu tutawaokoa zaidi ili waweze kukua nao kama watoto wengine.
Kwa mafunzo haya yametusaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama mnavyofahamu watoto wengi ambao ni wachanga, ingawa katika hao wachanga ambao wanapata matatizo zaidi ni wale ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao.